Mambo ya mjini, mambo ya mjini ni Simba. Kila mtu sasa hivi anaimba Simba. Mi sasa hivi hata nguo ya Simba siitoi tena mwilini. Kila napotembea nataka niende na nembo ya Simba. Kila napokwenda popote nembo ya Simba haitoki mwilini. Maana mambo yameanza kuiva saa hizi. Mambo sasa hivi ni Simba. Sasa hivi sasa wanaoimbwa ni wachezaji. Sasa hivi sisi ndo Simba, ndo tunaanza sasa. Sasa subiri mechi yetu ya kimataifa, subiri mechi yetu ya tarehe 1. So watu wanapiga kelele, piga kelele. Sasa subiri, subiri, acha kupiga mayowe. Sasa hivi tupo na Simba yetu, tupo tunaiombea. Sasa hivi nipo kwenye mfungo, nipo naomba kwa ajili ya Simba. Nina imani kwa sasa, maana mimi kitambaa changu sasa hivi kimekuwa kama vile yani ndio msukule. Yani sasa hivi nimekuwa msukule wa Simba. Yani si kila ninapopita mimi ni Simba, ninapokanyaga mimi ni Simba, ninapofanya hivi ni Simba, ninapoanza kula Simba. Yani sasa hivi Simba mimi haitoki mdomoni. Simba inawaka. Simba inawakawaka. Ndio hiyo Simba inawakawaka mnaoijua ile ubaya ubwela ndio inaanza sasa, ubaya ubwela. Tunaanza kutamba mtaani. Ngoja kikosi kikae sawa. Yaani kila takapokuwa tunapita, yani ni kutamba. Kila sehemu ni kutamba. Tena kama mimi mama wa Simba, mama wa fimbo. Ah, we. Ah, we. Acha sasa. Ndio nitakuwa natamba. Ndio nitakuwa natamba. Kila sehemu natamba. Mungu Baba tusaidie. Tusaidie tulikopita mapito yote tuliyoyapitia. Mungu tunaomba utuokoe, utusaidie. Utuokoe na kikombe hiki jamani. Imetosha sasa kuteseka, kuimbiwa wimbo, kutukanwa, kusimangwa. Mungu itoshe sasa. Tuanze furaha. Na sisi tuwe na furaha yetu, ya Simba yetu. Basi. Maana hapa kati nilianza kuumwa na wakati nilikuwa nimepona. Simba yangu wakati ilikuwa ikishinda nilikuwa nimeisha pona, mgongo, miguu, kiuno kilikuwa kinauma. Sasa hivi naona kama naanza kupona pona sasa, ndo Simba inakuja sasa ya moto sasa hizi. Naanza kupona. Mungu wangu. Asante. Jana tumefunga magoli mawili. Na mwanzo kabisa nilisema tunaenda kufunga. Tunaenda kuwafunga, hatuwezi kuacha kuwafunga. Kwa nini tusiwafunge? Wachezaji uliona walivyokuwa moto, walivyokuwa wananyumbulika mle uwanjani, hakuna mchezaji, kila mmoja ulikuwa unamuona ana kiu, ana kiu ya kucheza, ana kiu ya kufunga magoli. Hivyo ndio inavyotakiwa. Hivyo ndio wachezaji inavyotakiwa, watoto wangu. Mungu wangu. Sijui wanangu nitawabebea mbebeleko gani. Yaani hapa ndio nasema nibebeshe, nibebeshe jamani, nibebeshe watoto wangu, niwabebe mgongoni. Hapa ndo tunaanza. Sasa nawapa big up wachezaji wetu. Simba sasa tunatakiwa ndo kipindi cha kuungana sasa hapa, kuwa nguvu moja, kuwa na umoja, pasiwepo marumbano. Anayeleta marumbano tumweke kando. Atakayeleta marumbano huyo tutupe huko, tupie mbali kule. Kafie kushoto, kafie mbali, atuachie timu yetu. Sisi tunataka timu yetu. Timu yetu iwe na amani, timu yetu iwe tuwe na furaha. Timu yenye kutuletea amani, timu ya kutuletea heshima. Tuache kutukanwa ovyo. Kwa sasa.